Anasema, anawaambia kwamba kwa ajili yenu Yesu alifanyika. Nasema asubuhi ya leo, Yesu alifanyika laana kwa ajili yako. Praise the name of God. So you have no any reason, hauna sababu yeyote ya kukaa maisha yale ya kufinyiliwa kwa ajili ya jamii yako. Hauna haki ya kukaa na kukufa ukingojea ukufe kama vile watu wenu wanakufa wakiwa wadogo. Premature death is not your portion. Praise the name of God. For your sake, Jesus became dead. He died for your sake. Praise the name of God. Alikufa kwa ajili yako ili uishi miaka yako. Bwana asifiwe sana. Ili miaka yako yote iliyokuwa inakatwa kwa ajili ya laana ya kitovu, kwa ajili ya laana ya babu yako, kwa ajili ya laana ya baba yako ikatike. Laana iliyoachiliwa na babu yako, laana iliyoachiliwa na nyanya yako sio sehemu yako katika jina la Yesu Kristo, maana Yesu alikufa kwa ajili yako. Alichukua hiyo laana akajiwekelea kwa msalaba, akajiwekelea kwa mabega yake. Akasema na inipate hiyo laana. Na ilipompata akakufa mapema. Alikufa 30 years. Akiwa miaka ngapi? Yesu alikufa akiwa na miaka 30. Baadaye akafufuka akafanya miaka 3 akaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu nasema ni kwamba Yesu akavunja hiyo laana ya kukufa mapema, premature death, akaipunja na akafufuka tena na uhai mpya, akakupa, akakukabidhi uhai mpya ili wewe usife mapema. Sema sitakufa mapema katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili yangu Kristo ulikufa kwa ajili yangu. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninajua chochote ambacho adui amekipanga maishani mwangu hakitafanikiwa. Kwa ajili yangu Yesu Kristo ulidharauliwa, ulipigwa, ulikufa, ulifanyika maskini, ulifanyika laana kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo, ili mimi nipokee baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kwa kuwa tunaijua neema iliyokuwa juu ya Kristo Yesu, hata ingawa alikuwa tajiri, utajiri wake ulienda wapi? Sema ulikuja kwangu. Sema utajiri wake ulikuja kwangu. Biblia inasema kwamba hata ingawa alikuwa tajiri, alifanyika maskini ili tufanyike matajiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hauna sababu yoyote ya kufa na umaskini, maana kwa ajili yako alifanyika maskini. Sema amen. Wewe chukua picha ya tajiri fulani ambao ana mali nyingi, yaani bwenyenye, mtu ambao mnamuogopa kwa utajiri. Anasema nimekuachia kila kitu na anaondoka. Anakuchukua wewe ukiwa maskini, anakuambia nimekupanda hapo, kula hiyo mali, manage that hiyo mali, endelea na hiyo mali. Hivyo ndivyo Kristo alifanya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Kristo alifanya. Biblia inasema kwamba kwa kuwa neema iliyokuwa juu yake ilikuwa ya utajiri, lakini yeye akafanyika. Sio kwa sababu alikuwa maskini, akafanyika kwa ajili yako. Sema amen. Sema nitafanyika tajiri. Unajua mimi sijui watu walitoa huu mstari wapi wa kusema mtu akifanikiwa ana majini, akiendesha gari mzuri ni devil worshiper. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili yako wewe mpendwa, Yesu alifanyika na akakuachia mali. Praise the name of God. Lakini kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya kutojua, kwa sababu ya kutojua kile Yesu alipurchase kupitia msalaba, tunaishi pia kwa kufinyiliwa. Kanisa likitajirika, hiyo kanisa liko na majini. Bwana asifiwe sana. Praise the name of God. Wakiona nguvu nyingi za Mungu, wanasema bado iko na majini. Sielewi wanadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini mahali hakuna chochote, mahali kuna umaskini. Nimemuona Bwana. Umemuona Bwana wa umaskini? Bwana asifiwe sana. Na mimi sijawahi sikia mtu anashuhudia kwamba amebarikiwa sababu yeye ni maskini. Lakini leo ukifanikiwa wanasema wewe una majini. Kwa hivyo aliye na Mungu ni nani sasa? Inamaanisha ni maskini. Bwana asifiwe sana. Kwa maana ukifanikiwa si una jini, Sasa si Mshuhudi yake basi unasema mimi nimebarikiwa sana wapendwa, na ushuhuda wangu ni kwamba mimi ni maskini, mimi naishi kwa nyumba ya 10 by 10 na hata sina kitu ya kukula hata leo, nimebarikiwa sana wapendwa. Hiyo ni ushuhuda yangu. Na unakaa chini. Bwana asifiwe sana. Praise the name of God. Maana wakifanikiwa wana jini, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nasema kwamba baraka yoyote, jini haina baraka yoyote, baraka iko ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Baraka, watu waliobarikiwa ni watu waliookoka. Hao ndio watu ambao wanafaa kuendesha gari mzuri, ndio wanafaa kuwa kwa nyumba nzuri, ndio wanafaa kuvaa vizuri. Hao ndio watu waliobarikiwa. Praise the name of God. Sema Bwana Yesu, neema yako ya utajiri asubuhi ya leo iniangukie katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ya utajiri iniangukie asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, iwe sehemu yangu. Praise the name of God. Yani iwe lifestyle yako ni money. Money is not a problem. Praise the name of God. The problem is how to spend. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nahojiwa kwa redio, alafu mtu mmoja akasema kwamba ni heri maskini kwa maana watamuona Mungu. Lakini hawamaliziangi ile mstari. Inasema ni heri maskini wa roho. Bwana asifiwe sana. Maskini wa roho ina maana kwamba ni yule mtu anamtafuta Mungu siku baada ya siku, na huwa hachoki kumtafuta Mungu, anafunga, anaomba, anasoma maandiko, anapanda mbegu zake. Yani kuka ni kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini huwezi kunisomea kuniambia kwamba heri maskini maana utamuona Mungu. Mungu mwenyewe sio maskini, utamuonea wapi? Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Na uelewe kwamba ukipotezea vita hapa, hata mbinguni yenyewe huna uhakika kama utaipata. Lazaro mwenyewe alikosa mahali pa kuishi hapa, hata mbinguni hakuna mahali alikuwa na mahali pa kukaa. Alikaa kifuani mwa Ibrahimu, alienda kukalia mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Ametoka hapa maskini, mbinguni tunamuona ni maskini. Naomba Bwana akuondolee roho ya umaskini katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ambayo yanakutaka ya kuweka katika sehemu ya umaskini, Bwana Yesu akuondolee katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukiona hata hapa huna kitu, huna uhakika hata mbinguni kama unaenda, maana Mungu wako ni tajiri. Baba yako mwenyewe ni kama kuona jamii nzima imesoma, mtu mwingine ako pale hajawahi soma. Sasa huwa anakuanga ni kama outcast na anaanza kujichukia na kujidharau. Naomba Mungu wetu wa mbinguni akusaidie. Praise the name of God. Kuwa na evidence of your sonship. Bwana asifiwe sana. Yaani kuwa kunaonekana umezaliwa ni kweli. Kunaonekana kuna dalili za kuzaliwa na Mungu. Maana Mungu wako ni tajiri. Ni kama baba yangu kwa mfano. Mimi nilipozaliwa kwetu nilipata baba yangu hana baiskeli. Akakaa, siku ile alinunua baiskeli, nilifurahia. Nikaanza kuichukua kwa sababu ni ya baba yangu. Naichukua naenda nayo sokoni, nafurahia baiskeli. Lakini nao ukiamka kwenu upate baba yako ako na gari, si utaanza kuendesha gari? Sasa wewe baba yako ni tajiri. Sasa hivi hata hujui utakunywa chai saa ngapi, kwa sababu hata huna. Praise the name of God. Lazima uclaim, lazima uitishe kile ambacho ni sehemu yako, maana Bwana anasema kwamba yeye alifanyika kuwa maskini kwa ajili yako. Praise the name of God. Na kwa mdomo wako utapata uokovu wako. Kwa mdomo wako anza kuitisha. Praise the name of God. Anza kudai haki yako. The prodigal son alipoelewa kwamba mwisho wa mambo yote hii mali ya baba yake na atagawiwa, alianza kusema lete mali yangu. Praise the name of God. Praise the name of God. Hata ingawa alikuwa mharibifu, lakini baba yake alimpa. Naomba asubuhi ya leo mwambie Bwana akupe sehemu yako katika ufalme huu. Praise the name of God. Nataka tuinue mikono yako kwanza kwa dakika moja mbili. Umshukuru Bwana na umwambie Bwana kila vita ambayo inaendelea katika maisha yako asubuhi ya leo naikomesha. Uikomeshe hiyo vita ambayo inaendelea katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Vita vyote ambazo adui amepanga kinyume na maisha yako, amepanga katika maisha yako, amepanga katika ndoa yako, amepanga katika biashara na kazi yako, asubuhi ya leo mwambie Bwana aiondoe, ainyamazishe hiyo vita, iondoke Katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vita inyamaze, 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 hiyo vita inyamaze. Kama ya Daudi ilinyamaza, yako itanyamaza. Kama yako ilinyamaza, yako ya Daudi itanyamaza, ilinyamaza, yako itanyamaza. Katika jina la Yesu Kristo. Sauti ya adui inaongea kwako, inakuambia wewe ni useless, you will never amount to be anything. Today, in the name of Jesus, it must be silenced today in the name of Jesus.
ATG, plundering hell and setting the captives free.
Mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwe na jambo. Naam, umewadia ule wakati wa maombi ya ukombozi katika kanisa la ATG Chapel hapa jijini Nairobi.
Kamata pingu ya kutobarikiwa, kamata pingu ya kuishiwa, kamata pingu ya maskini, kamata pingu ya fukara, kamata mapepo ya ufukara, na kamata, na kamata, na kamata, chomeka na moto, chomeka na moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, hiyo hiyo, choma moto, choma moto, chomeka na moto, kamata, kamata hiyo mapepo, kamata roho ya kutobarikiwa chini ya akili. Achilia watu, achilia watu, achilia watu, roho watu waliokufa, mapepo ya roho za watu waliokufa, majini wanaokuja kama watu waliokufa, toka ndani ya watu, wakamata, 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 na wachoma na moto, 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 na wachoma, chomeka na moto, chomeka na moto, toka kwa kiuno, uchawi wa kiuno, toka haraka, fungua kwa kiuno, fungua kwa kiuno, fungua kwa kiuno, fungua kwa kiuno, fungua kwa kiuno. Uchawi wa kiuno uko hapa. Kamata uchawi wa kiuno, kamata uchawi wa kiuno, kamata uchawi wa haraka, na kamata ishara zilizotumika kwa kiuno, na ikamata, na ikamata, na ikamata, na ikamata. Toka kwa watu, toka kwa watu, toka kwa watu, na achilia moto, na achilia moto, chomeka na moto.
Wanapandishwa.
Inua mikono yako sasa, ukombozi ndio unaanza. Nasema inua mikono ya utasa, utasa, toka haraka, choma moto utasa, choma moto utasa, choma moto utasa, fungua tumbo yake, kamba zote, kamba zote kwa tumbo, kamba zote kwa tumbo, chomeka na moto, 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 toa utasa haraka, nachoma utasa, nachoma utasa, nachoma utasa, nachoma utasa, nachoma utasa, katika jina la Kristo, the name of Jesus. Toa uchawi haraka. Fanya ishara zako, fanya ishara zako, fanya ishara za wachawi uliofanya ukifunga maisha yake. Unaona hawa waliweka, walifunga, lakini walitumia uchawi wa kiuno. Unaona vile walifunga hawa, walitumia hivi. Huyu asipofunguliwa hawezi kwenda popote. Toka kwa mwanamke haraka, toka haraka, chomeka na moto, chomeka na moto, achia mwanamke haraka, toka kwa mwanamke haraka, mapepo yote, uchawi wa kiuno, uchawi wa kiuno, kamba za uchawi, katika haraka, kata kamba, kata kamba za kiuno ulioweka baba huyu na ukafunga maisha yake kama mbuzi. Weka hiyo kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kukamata kila roho ya kisirani kwa jamii, kila roho ya kupigana, kila roho ya kuonewa na kutumiwa vibaya, na kwenda kuishika mateka toka kwa jamii. Achilia familia yake, achilia ndoa yake, choma moto, choma moto, choma moto, roho kuvuta jamii, roho kuvuta jamii, roho kuvuta jamii, chomeka na moto, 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 na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, roho ya pombe, roho ya pombe, roho ya pombe, roho ya pombe, na washika mateka pamoja na roho ya kuvunja jamii na kuamrisha katika jina la Yesu Kristo, roho ya kupigwa, wewe ni roho ya shetani, na kuamrisha kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwanadamu, achia mwanadamu, achia mwanadamu, achia mwanadamu, toka! Waachilie, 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 Kuna shetani imeikamata mahali, itaachilia, itaachilia roho ya kukataliwa pamoja na roho ya kuonewa na kupigwa ovyo ovyo, roho iliyofunga uso wa mtu, naishika mateka, naishika mateka, naishika mateka, naishika mateka, naishika mateka. Nasema utaachilia huyu, nasema utamwachilia, nasema utaachilia. Nakamata nguvu za jini, nakamata uwezo wa jini, navunja kazi ya jini. The name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa mwanamke huyu, chomeka na moto, chomeka na moto, mwachilie, achilia maisha yake, tena weka huko juu. The name of Jesus, uwezo wa Bwana unachoma kila kazi ya giza, unachoma kila kazi ya madhabahu ya kuzimu iliyopambana maisha yako. Naenda kuishika mateka, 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 naenda kuishika mateka. Achilia mwanaume, achilia. Utaachilia. Hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna haki ya kumkamata, hauna haki ya kumkamata. Toka na mwachie. Loose her life now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Utaachilia mwanaume huyu. Utaachilia mwanaume huyu. Utaachilia kazi ya mikono yake. Utamwachia. Utamwachia. Nasema utamwachia. Nasema utamwachia. Nitakuchoma na moto. Nitakuchoma na moto. Nitakuchoma na moto. Nitakuchoma na moto. Fungua mwanaume haraka. In the name of Jesus Christ. Nasema piga nduru mwachie mwanamke. Haraka. Haraka. Chomeka na moto. Naachilia moto. Kila sehemu iliyokamata. Utaachia mwanamke. Toka haraka na mwachie. Loose her life now. In the name of Jesus. Achia maisha yake. Utamwachilia. Yeah? Yeah?
Ni kweli ndugu yangu umeteseka.
Maisha yake haraka. Chomeka na moto.